Assalamu alaikum guys, moja kwa moja leo nataka tuongelee vitu mbili. Nataka tuongelee hii mbegu ya avocado, hii mbegu ya avocado, na ukienda kwa video zangu za TikTok, hata hapa kwa YouTube nilishaelezea hii na nikoelezea namna ya kufanya na namna itakusaidia. Kwa hivyo unaweza saizi ukiona juu sasa leo sitaipika na kufunza tu. Hiyo kwa video zingine ninaonesha venye natengeneza na venye ninapika. Hii mbegu ya avocado, chukua ile kitu ya carrot, ya kucreate carrot. Na guys msisahau, leo tuko na dark chocolate. Leo ni kundialala, leo ni kufiam, leo ni kunoma. So hii una grate na ile kitu ya carrot. Ukigrate unaweza ukaianika kwa jua ikauke, ama kwa nyumba, ama kwa microwave kidogo, alafu ikauke ndio uweze kuhifadhi. Na unaweza ukasaga ile unga yake. Sawa. Tulisema ni nzuri kwa kuosha damu, ni nzuri kama uko na uvimbe ya aina yoyote, ni nzuri ya kufanya skin yako glow na ikue tight na ukue uluku young. Sawa. Ni nzuri kwa pressure, na kama pressure yako iko chini usikunywe, inaweza ikafanya ikakuwa chini kabisa. Sawa. Ni nzuri kwa mwiba, bakteria za aina yoyote, ni nzuri kwa hormones, na ni nzuri kwa mtu mwenye ako na shida ya fibroid. Sawa. Faida zake ni nyingi. Nenda kwa hizo video za kitambo uangalie. Juu sahii nafanya tu ile repeat tu na repeat. Sawa. Ukishaisaga ikikauka unakoroga kijiko moja. Chemsha kijiko moja ikutolee glasi tatu. Tuelewane. Kijiko moja ile kubwa ikutolee glasi tatu. Na hizi glasi tatu utakunywa siku tatu. Asubuhi kunywa glasi moja kwa empty stomach, 30 minutes ukae urelax. Usikunywe ingine. Usi overdose, ina nguvu sana. Kesho yake. Kwa hivyo kijiko moja itakuwa unachemsha vikombe glass tatu. Tumeelewana. Watu wananiulizanga tutumieje, tutumie kijiko moja ile kubwa, toa glass tatu. Unakunywa asubuhi ukiwa empty stomach mpaka kesho yake. Ni nzuri. Utakuja kuniambia. Mwenye ako na shida ya nguvu za kiume. Shida ya nguvu za kiume. Utatia ginger na lemon na asali kunywa. Lakini after kukunywa, umake sure uko na mke. Sawa? Si tunabahatisha. Sawa? Watu wengi wenye nimeshawaambia hizi method, wengi. Mimi unajua mimi sinanga wale watu wanakujanga ati kuposti pale ati na watag, hapana. Mi wale watu mu deal na watu tofauti sana. Wale watu yani mu deal na watu tofauti. Mtu tu utaka kuja inbox aniambilie pale inbox. Na wasi mtu ameniambilia kitu inbox, huwezi ukaenda kutag. So ndio mnaweza pata, ai, kwani huko hatutagingi watu, my friend. Watu wakikubali kufungua roho zao, sometimes wananiambianga kitu nasikia kuambia, na si ungeenda tu useme hapo hivyo kwa nini? Si ungeniambilia huko kwa comment ndio watu wengine waone. But kuna watu watakangi kunini kutagiwa. Unajua? Ukiona mtu amekuja inbox, ukiona mtu amekuja inbox ama amekuja WhatsApp, inamaanisha anahitaji, si mtu ataki kupostiwa. Sawa? Na ndio niliwaambia kama wewe ni mtu wa aina hiyo, kuja, namba zangu nitaweka pale kwa TikTok pale chini ya kila video, angaliangi kama utaona namba yangu hapo. Kuja tudili na wewe ki private. Sawa? Si kila kitu watu utaka kutagiwa. Hakuna mtu mwenye ataenda kujitag pale ati nguvu za kiume zimerudi, hakuna. So watu wengi wanakujanga inbox, tunadili nao na wanajijua. Wanajijua kabisa. So guys, watu wengi walishapona. Ni nzuri kwa arthritis. Sawa, ni nzuri kwa arthritis, gout. Na majani ya avocado ni nzuri sana. Ni nzuri. Ukichemsha majani, chemsha ukunywe mara tatu per day. Lakini unga wa avocado mbegu yake ni mara moja, glass moja asubuhi kwa empty stomach. Matawi yake osha vizuri, chemsha mara ngapi? Itakupatia faida zote nimekuambia.
Na kauvimbe mahali kanaisha, hivyo ndio kana disappear. Sawa. Haya. Tuende kwa miguu. Hii avocado, hii mbegu, kama una shida ya kuumwa na magoti, joints. Kuna wenye wanaekanga ile spirit, ile pombe ya spirit, but sasa kwetu itakuwa hapana. Sisi Waislamu hatutaeka. Hii mbegu utaichukua uikatekate to pieces. Ukikatakata, chukua chupa yako yenye iko na nini? Chukua hii uweke mbegu zako hapa. Sawa. Hata ukitaka tu ku create hivi zikiwa mbichi sasa, zijakauka, zikiwa mbichi, eka hapa. Chukua vinegar. Vinegar ama rose water, vinegar ama rose water. Hapa sasa ni kwa Waislamu. Juu hakuna venye utaambia Muislamu ende ake pombe, haramu. Sawa. So sisi Waislamu hatutaweka pombe. Wakristo sasa mi hapo mi nasikianga nyinyi mkisema mnaekanga pombe na hiyo ni sawa na nyinyi, lakini kwa sisi Waislamu utaweka vinegar ama uweke rosemary, sikiza, ama unajua maua ya lavender. Kama unaweza pata mlavenda mahali, ile maua yake usoko nayo. Sawa. After siku 3 anza kutumia na iache ikae. The more inakaa, the more inakuwa conqueror. Unajispray kwa magoti, unajispray ama unachukua pampa, unaguzisha, unajipaka every minute unasikia ukiumwa na utapona biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, utapona. Sawa. We mwenye unasumbuliwa na joints, umefura maybe ma joints zimefura, kunywa hivyo venye nimekuambia asubuhi, chukua matawi yake, tengeneza, kunywa. Sawa. Na hiyo uisoko, kuwa unajispray hivyo, utapona. Hata kama ni arthritis utapona. Sawa. Amini Mwenyezi Mungu. Angalia video zangu zenye zilijua nikajulikana TikTok na ukanijua leo hii, ilikuwa hiyo mbegu ya avocado. Watu walipona. Na mbuzi zangu na kwanga nimengojea. Nilipromisiwa mbuzi nyingi sana na wazee. Na tutakuja kuzikula mimi na baba yangu. So ningetaka tuendelee na chocolate guys. Na hii part nitaituma kwa YouTube, TikTok. So watu wa TikTok ukiona hii part, panda. Tafuta Zamzam Rehema, sina link. We kuja uni search Zamzam Rehema, hata hapo nitakuandikia. Kuja, kuna video nyingi zenye najua zinaweza kukusaidia. Maybe wewe ndio siku ya kwanza umenifollow, hata hujui tulianzia wapi. Kuja YouTube ndio uendanishe na sisi. Sawa? Angalia video zangu za ile ugonjwa wote unaumwa. Angalia video zangu arthritis, kidney, kila kitu angalia, hata hii bado tunaongelea ni ya kidney. Sawa? Ukinitaka private, yani wewe ukitaka kufanya huduma yako, wewe hutaki story nyingi, uko na kazi nyingi kama mimi, unaweza taka tu kukuja direct, nikwambie namba zangu utaziona hapo, unaweza ukakuja WhatsApp. Lakini ukikuja WhatsApp, make sure umenilipa. Juu sitafungua nini, sitafungua message. Sawa? Watu wa TikTok. Yaani wewe kama unataka private, juu za bure ndio hizi ziko TikTok na wafundisha kila siku, YouTube ziko. Lakini kama unanitaka mimi sasa, hapo itabidi unione kando. So mbarikiwe na mpone. Tumieni hizi vitu nawaambia. Hakuna siku utahangaika. Mbona mimi niko sawa, niko vizuri, niko fiti juu ya hizi vitu. Wacha tuende kwa dark chocolate wa baba na wa mama. Niliwaambia tukulange hii tukuwe fiti. Alafu mbaba tu uko hapa Qatar, uko mbali na mke wako, so kulange hii once for a while. Kulanga mara moja, lakini si kila siku my friend. Sawa, hii ni black chocolate. So guys, leo ni kundia hii ndiatileka imekatika ile mohahi. Mimi nawaambia ngani, nimeona chocolate ni unaona wanawake wanapenda chocolate, lakini mimi nasema sipendi. Kwa nini? Hii chocolate ilifanyanga wasichana wakadanganywa na vijana juu ya chocolate. Watoto wote wa chocolate na wajuanga. Kwa hivyo mi hapo nikogopa chocolate ya kununuliwa na mwanaume.
He, mi mpaka ex-husband wangu alikuwa ananunulia chocolate na iangalia hivi, najua hii nitalipa. Tutalipa hii ama tunakula bure, my friend. Ka chocolate. Au. Eh? Ai. Lakini hii chocolate ni nzuri, iko na faida. Ukipata ile origi, vitu za duka siku hizi ni mbaya. Tafuta koko yako, jitengeneze. Sawa? Kama unaweza ukatafuta wewe ujitengenezee mwenyewe better. Ama uende kwa wale watu wanauza vitu za organic. Sawa? Hii si kwa 100% ati ni origi, but ni dark chocolate, my friend. Hii inaongeza magnesium. Sawa? Iko na copper, iko na iron. Sawa? Iko na fiber. Iko na vitamin and minerals. Koko mwenyewe. Sasa tunasema koko. Usiende pale uchukue sijui chocolate ule wa kawaida, uende usijui chocolate. Tumesema dark chocolate. Inafanya muscles zina relax. Na inaleta kale kahisia ka ndombolo ya solo, ile ndombolo ya solo, mnaelewa kwa mama, kwa baba. Inakupatia ile hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana wasichana walikuwa wanadanganywa na hii na wanaingia box. Mimi hakuna mwanaume aliwahi niingiza box. Alhamdulillah, sijaingizwa box. Box tuliingia wote, lakini sijaingizwa box. So watoto wenye walizaliwa in the name of chocolate na wajua wote. Huko kampani na wajua watakuonanga wewe ni wa chocolate na hivyo. Hiyo chocolate mimi ndio ningeletewe nikakata. Ukapelekewa ukakula, kakuwa pregnant. So chocolate ni nzuri. Wa baba, wa mama, nunua ka chocolate kako kama haka. Na mbona sijakula bismillah? Mtasikia tamaa. Chocolate inakuanga romantic. Niliwaambia chocolate kuna njia za kukula ukiwa na mume wako. Wa mama, si mnajua? Wazee ukumbuka. Ndio siku nataka kukula nikiwa na nijua nitaanza kumisbehave. Unajua mimi unaambiangwa ile stage yenye umevuka lazima utaipitia. So mimi nakwanga ile stage yangu ya yenye nilivuka. So guys, ndio maana sikuwa nataka kula, sitaweza sasa kuongea. Ni tamu ajabu. Ndio najua ko nimekula. Hako kanaweza nifanya, Ukakumbuka max wako, ukakumbuka vinyangarika zote za hivyo. Inapatia ile happy, unakuwa na kamudi kazuri, unafurahi hata kama uko na mashida za Waiguru. Ndio unaonanga sisi makadama tukikasirishwa na Waiguru tunachuanga chocolate zake tunakula, hasira zinapungua. Jaribu. Hata ukiwa umekasirika. Ona venye kusweat. Hata ukiwa umekasirika ukikula chocolate, hasira zinaisha. Hasira zinaisha, yani koko. Hii tutamaliza 2024 December. Brother yangu aliniambia no, nipakatie keki. Ati keki unikatie chocolate. Nikamwambia hii si ya wababa, ya wamama. Sasa hii hata akikula shauri yake, mimi nitampea, lakini inapatianga mtu ma moods nzuri. So guys, si tukule. Neema ndio za Mwenyezi Mungu, si tukule. Hii ni mkono ya kushoto, hii ni ya right, kuna kitu nataka kufanya hivi. Hii iko na faida. Inakusaidia mpaka nini, inafanya damu yako ina flow vizuri, kwa hivyo hata huwezi shikwa na heart attack. Inasaidia moyo, inasaidia pressure na inasaidia sukari, kucontrol sukari. Hata kidney inasaidia koko mwenyewe. Sasa koko origi dark chocolate ni kazuri. Once mara moja moja chukua kapistu kama haka kametosha, usikule zaidi ya hii. Ukikula zaidi ya hii hata wewe utakuwa nomo kweli. Aka tu kamewatosha we na bwana yako, mko hapo, hapo uko tu pale unataka tu moods tuende vizuri. Uma. Usitafune, weka kwa mdomo, kwa ulimi tu imelt. Si ulimi yako ni moto, jue ni moto, ita melt. Unanielewa? Nunua mumama. Nataka munionyeshe handbag zenyu. Kuwa na haka kako. Bwana yako amekuja, haukuwa na mood, kula.
Mood zikuje, umalizane na mzee. Asiende apate vinyangariko huko nje zinakulanga hizi, ziko tayari. Moto na inatia mwanamke joto. Hii inafanya mwanaume unaweza ukasimama imara kama simba. Simba jogoo anawika tu kukuruku, hataki kukunyamaza. Hii inafanya wanawake tu mnakuwa mtia tamu tamu. So zingatia, zingatia. Mbegu za avocado kunywa, ka chocolate kunywa. Itakupatia manganese, magnesium, iron, copper, fiber. Yote tunahitaji. Ya mwisho 10, subscribe, like video, like video to grow. Like video to grow. Sasa hii kwa nini sijaitengeneza? Nikitengeneza kitu na kunywanga. Na guys, sitaki aki huo yawa, sitaki kukunywa. Na pia hii mbegu ya avocado unatengeneza na unajipaka uso, na hii maji unaweza ukajispray uso. Wewe unakuwa marembo, unakuwa unarembeka, unakuwa fit. Sawa guys, si tumeelewana? Mumeelewa? So fanya hivyo, fanya hivyo, utakuja kuniambia. Kada chocolate nunua mama, weka kwa mfuko. Sumekangia bwana yako, sumekia. Namwambia mahaba inarudi kwa nyumba. Rudisheni hiyo utoto utoto kwa nyumba. Ndio inafanyanga marriage zina grow utoto. Kuwa mtoto. Ndio mnaitananga baby, juu nyinyi ni watoto. Ile kwa marriage kama una utoto, ile marriage itaanguka. Marriage itakangi wazee, inatakanga watoto. Utoto. Unafanyia mtu utoto mpaka anajua we ni mtoto. Kwanza venye mimi ni last born. So guys, si ndio hivyo? Hii angaisha mume wako hapo tu kwa nyumba. Nenda unamuumisha kidogo. Hamu. Unaenda unaosha vyombo. My friend, si atakufuata. Si mapenzi imekuwa kwa nyumba. Kwani nini tunataka kwa hii dunia? Siku utakosa huyo mwanaume. Utajua. Utajua. Mubarikiwe. Asante. Nawapenda. Sasa mmeona nimekuwa chizi juu ya hii. Na msha notice video za YouTube na kuanga nimetulia. Na kuanga mumama mzuri wa 50 years. Lakini huko kwa TikTok wanga na joke. Natoa dawa na unajua na joke. Sasa leo nimejoke juu ya nini? Sio mimi, ni huyu. Guys, tumia pesa yako. Tumia pesa yako, unatafutanga pesa yako utumie. Si uweke vizuri. Hii ni pesa yangu, si ya Waiguru, sijaiba. Guys, sijaiba. Okay, mimi naibanga ya Waiguru. Lakini akinikasirisha ndio naibanga. Tit for tat. Hasira inapungua. Lakini hii jana nilituma bro yangu kwanza akaniletea unga ya keki. Nilipanda kwa hii meza nikaruka nikaanguka chini, nikamwambia nikifunga macho hivi na kufungua kama ama niambie baba yangu nyumbani umeleta unga ya mandazi. Na unga zimejaa hapa kwa Waiguru. Akarudisha kwa supermarket. Akaniletea hii. Nikamwambia ndio nilikuwa nataka. So guys, sasa tuiweke kwa karatasi. Pesa yako, tumia pesa yako my friend, hata kama unge natoka pesa ngapi. Kadama mwenzangu, tumia pesa yako. Jinunulie chocolate, usikie utamu wa chocolate. Wacha kugojea tu ununuliwe na mwanaume. Mnaona? Hii ni bag yangu. Wacha kugojea mwanaume udoe keki ya mwanaume tena unanunuliwa na bwana ya mtu. Chukua pesa yako saa hii. Kasirika, enda supermarket, jinunulie dark chocolate. Ziko hata Kenya. Kadamu. Ziko hata Kenya. Jinunulie. Kula, usikie hiyo yako ya kujinunulia venye tamu. Usikie utamu ya pesa yako mama. Wacha na pesa ya wanaume. Enda ununue yako. Hata kama uko na bwana na uko na kazi. Leo enda ununue na ununulie bwana yako. Hata yaonje pesa yako. Mununulie umpatie. Italeta mahaba na atafurahia na mtaenjoy. Na faida zake si nimekuambia. Hata kama ulikuwa unaumwa na ile tumbo ya period, ukikula hii dark chocolate inaisha. Inakupatia ka usingizi kazuri juu unafanya muscles zina relax.
Unafeel vizuri. My friend, hata kama wewe ni mzee mwenzangu, hebu enda ununue chocolate. Niliwaambia maini izeekangi. Uso tu ndio inazeeka, lakini heart hiyo forever izeekangi. Sawa, mbarikiweni.